Habari na karibu. Waombolezaji waliofurika eneo la Mawego, kaunti ya Homa Bay, wamechoma kituo cha polisi kiliarifiwa kwa sababu ya kifo cha mwalimu maarufu Albert Ojwang. Taarifa zinabainisha kuwa mwili wake ulileta huzuni kuu miongoni mwa jamii ambapo maelfu ya watu walikusanyika huku wakiomboleza kwa sauti kubwa. Serikali ilizuiliwa miezi michache iliyopita kabla ya kifo chake, jambo ambalo limechochea hasira kati ya wakazi. Tukio hili linaelezwa kama hatua ya kulipiza kisasi kutokana na wito wa wazi kuhusu chanzo cha kifo chake. Katika ghasia ambazo zilitokea jana Juni 3, 2025, vijana walisababisha uharibifu mkubwa kabla ya moto kuzuka kwenye jengo la kituo cha polisi la Mawego. Chanzo hakijatolewa rasmi, lakini inadaiwa kuwa waombolezaji walihisi bawa polisi hawakuwa na uwajibikaji katika kuwashughulikia. Tukio hili limeibua tafakari kwa sasa juu ya uhusiano kati ya jamii na vyombo vya usalama, huku kuna ukoli wa uchunguzi wa huru ili kuangazia chanzo cha kifo cha Mwalimu Ojwang na kuchukua hatua kwa waathirika kutokana na ghasia zilizotokea. Nikiripotia Kifagio Media kwa niaba ya Daniel Jonathan, asante.
Kifagio Garbage Collectors inakuletea nafasi ya kuchafua mikono ili usafishe mtaa na ujitengenezee kipato. Tunasambaza stika zetu za matangazo na kila stika unayoshika ukiidunga kwa geti yoyote unapata shilingi 6 papo hapo baada ya kututumia picha ya stika hiyo ikiwa kwa gate kwa simu yetu. Na bado ikitokea tutapigiwa simu kutoka kwa hiyo gate uliyoweka stika yako, 50% ya malipo ya mwezi wa kwanza kutoka kwa mteja huyo ni yako moja kwa moja. Kila stika ina nambari ya kipekee, hivyo ni rahisi kujua ni nani alileta biashara hiyo. Hii ni nafasi ya kujitangaza, kusaidia usafi na kuingiza pesa safi. Jiunge na Kifagio Garbage Collection sasa. Toa jasho, pata fursa, jenga jina na usafishe future yako. Kifagio, tunatoa taka, tunatoa ajira.